You pain, love you pain, love you pain. Maumivu, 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 maumivu.
Oh, na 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 nalia kimya kimya natafuta tumaini apate pa kuanzia. Na na nalia kimya kimya natafuta.
Wewe Shempa, wewe jana hujaenda kule huko. Oya. Wewe Shempa, mbona unazingua wewe? Jana ilikuwaje?
Huyu juzi kapiganisha mali ya mchungaji hapo bondeni ije unazingua.
Nimezingua tena vipi na
Wewe unapiganisha ile kamera la pale wale tunaambia tulipoe kamera ya yule kameramani ile tuondoke nalo.
Mimi huyu tunamfukuza kijiweni, mimi simtaki tena. Afu kama na gundu fulani, kuna kamera juzi penyewe amepiganisha tumekamatwa.
na unazingua na mimi nimekupa michongo kibao.
Michongo pumbavu. Yaani mchongo tiki mchongo mmoja.
Na ile kamera.
Kapiganisha juzi hadi tunakamatwa, sio upumbavu wake. Ah. Oa oa.
Kama unapiga dista hapa utakuwa ukai hapa.
Oa njoo.
Wewe dada njoo. Wewe unapita pita wewe unapita pita mitaa yetu huko hata usalimia hapa unapita pita kwenu hapa. Njoo.
Oa, mbona kama mali safi ya wapi?
Unatokea wapi kwanza? Pita huko mbele. Unashangaa shangaa. Njoo hapa wewe dada.
Hapo asalimii.
Kwenu hapa unapita pita tu mitaa ya watu, usalimii watu. Pita mbele hapa.
Pita mbele.
Yuko hapana.
Unakuja kuja kwenu hapa.
Tokea wapi wewe?
Nitokea Isonje kaka.
Hata hapa nisionje.
Hauna hata smartphone hata kidogo nini hapa ni shida.
Aindekiwa tuchukue ndala hizi au uongo sema?
Wewe mimi huyu namchinja huyu.
Indekiwa tuchukue ndala hizi au?
Acha ndala hizo hapo hizo, leta na mzigo tuangalie usiku.
Hapana jamani, hamna simu
Leta wewe, hebu leta mali.
Mimi namchinja.
nimepoteza.
Kwa nipige mtugo mimi na wewe?
Leta begi ngoja kwa au mnakupiga mtungo tunachukua.
Nipige mtugo mimi na wewe? Wewe.
Hey, oh, ah, hey.
BM Studio.
I know nimekupata mtu sahihi, you know, umenipata mtu sahihi. Njoo basi tujenge malengo baby, njoo basi tujenge familia baby. Love you, nakupenda peke yako.
Ehe. Unaweza kuniambia umetoka wapi huko?
Mimi nimeshuka kwenye gari kaka, nimetoka huko kijijini. Sasa nimepoteza mawasiliano na mwenyeji wangu. Katika hali ya kuanza kumtafuta na nimekutana nao watu wakaanza kunikimbiza, pia wamenionyesha hata kisu.
Ah, dadangu, kwanza nikupe pole tu kwa sababu huu mtaa kwa jinsi ninavyojua vibaka ni wengi sana. Kwa hiyo unapokuwa unapita mtaa kama hii, usipite chocho. Ukipita chocho kama hizi, vibaka ni wengi sana. Wanaweza kukuibia au kukubaka kabisa. Kwa hiyo ningeomba uwe makini hata siku nyingine, sawa?
Sawa kaka, nashukuru.
Okay, sawa.
Lakini kaka,
Kuna shida nyingine?
ndio kaka,
Shida gani hiyo dadangu?
nilikuwa naomba unisaidie hifadhi, sababu sina mahali pa kuishi.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia dadangu wewe ni mgeni kabisa na haujui unakwenda wapi?
Ndio kaka,
Kwani ulikuwa unafikia kwa nani?
kuna sista yangu ambaye aliniunganishia kazi huku mjini. Sasa wakati nashuka kwenye gari, wakati nampigia hajapatikana tena.
Unataka kuniambia mpaka saizi bado hapatikani?
Ndiyo, nimejaribu mara kadhaa kumpigia lakini hajapatikana. Nilikuwa naomba unisaidie hifadhi mpaka pale atakapopatikana, hata kwenye siku mbili tatu hizi.
Dadangu, kwa hilo sijali kwa sababu sisi ni binadamu.
Tumeumbwa kusaidiana. Kwa hiyo nikusaidia wewe, naamini hata mbele za Mwenyezi Mungu najiongezea baraka. Kwa dadangu niseme usijali. Nitakupeleka kwangu na kwangu si mbali kutoka hapa mpaka kwangu. Kwa hiyo nitakupeleka mpaka kwangu. Kuwa huru, jisikie uko huru. Tunaweza tukaenda nyumbani kwangu.
Sawa kaka, nashukuru sana.
Basi sawa dadangu, hamna shida. Twende.
Oh na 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 nalia kimya kimya natafuta tumaini apate pa kuanzia. Na nalia kimya kimya natafuta tumaini apate pa kuanzia. Oh na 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 anatembea peke yake nchini yo moyo wake umejaa hofu. Mgeni kwenye maisha mapya ajui pa kuanzia.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante. Jirani, karibu.
Oh, jirani.
Naona upo na mgeni.
Asante, habari yako?
Salama jirani yangu, karibu.
Asante jirani. Nadhani huyu ni mgeni wetu ambaye tutakuwa naye kwa siku mbili tatu hizi. Kwa hiyo jirani, nilikuwa naomba sana muoneshe ushirikiano.
Usijali jirani yangu, karibu.
Okay, basi sawa.
Karibu mgeni.
Si basi tupo ndani jirani.
Haya.
Hofu. Mgeni kwenye maisha mapya ajui pa kuanzia leo wala kesho. Ana
Wewe usilale.
kamfuata njiani, lakini Beni akatokea kamwokoa mikononi mwao vibaka nao.
Odi. Odi. Shoga yangu toka. Tugonge. Tugonge shoga yangu. Gonga basi. Nina ubuyu shoga yangu umenifika hapa. Upo. Una kifua dada.
Kwanza binti, hiyo ndo salamu. Maana umetoka zako mpaka huko kujua kwamba hapo kuna mtu anakuja kumsalimia.
Hata kama salamu ya nini dada? Beni kaingiza mtu dada. Beni mchumba wako unashangaa nini?
Wewe dada, unajua hivi hicho kitu?
Kaingiza mtu dem ndani upo.
Unajua hicho kitu nicho?
Yaani unavyoendelea kukaa hapo unazidi kuchelewa. Tutafika kule wameondoka. Upo mama?
Hapana, haiwezekani. Hivi unaelewa maana ya hicho kitu ulichoniambia ni kizito?
Vaa ndala twende. Twende ukaone.
Beni hawezi kanifanyia mimi kitu kama hicho.
Twende. Twende dada ukaone twende.
Ah, jamani Beni, nimekukosea nini lakini mimi? Ah, Beni haiwezekani mimi anifanyie kitu kama hicho. Haiwezekani kabisa. Yaani Beni mimi kweli nampa hela huyu mwanaume, lakini aliziki.
Nashukuru kakaangu kwa msaada wako.
Usijali dadangu. Jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani. Donata,
Sijaamini eti. Kwa inamaanisha nilichoambiwa huko nje ni cha kweli?
umeambiwa kuhusu nini?
Sikuhusu huyo malaya wako ambaye unaye hapa ndani au?
Donata, huyu sio malaya wangu. Huyu ni dada tu ambaye nimemsaidia.
Inamaanisha wewe siku hizi mko baba msaada. Kila mtu atakayemkuta huko mtaani unamuokota. Mbona watoto yatima wapo wengi huko wamejaa barabarani, kwani uende ukamwokote binti mkubwa kama huyu ambaye anajielewa kabisa na akili zake timamu, anajua hata jinsi ya kujitafutia.
Lakini Donata, huyu alikuwa na shida na nimemsaidia, na si kama wanadamu ni jukumu letu kusaidiana.
Mbona watoto yatima huko mtaani wasaidie?
Lakini
Sikia nikwambie. Huu ndo mwanzo na mwisho mimi kukanyaga ndani. Usahau mimi kuniona katika maisha yako na marufuku kuja nyumbani kwangu, maana kitakachokupata.
Donata! Donata! Donata!
Onanana ananatembea peke yake nchini yo moyo wake umejaa hofu. Mgeni kwenye maisha mapya ajui pa kuanzia leo wala kesho. Ana.
Shemeji. Yaani unatoka kule unipiga kikumbo kama vile hunijui. Kama vile mimi sio shemeji yako, shemeji.
Hey, we baba stop. Mbona ungeka jeneleta? Huna hata kituo. Alafu mwambie huyo mwenzio atakuja aje nikumbuke mimi katika maisha yake.
Beni kakufanya nini shemeji yangu? Mbona Beni namfahamu vizuri, kakuchanganya na kitu gani huko ulikotoka? Yani umevurugwa huko juu juu, kama kakufanya nini?
Alafu unafiki mimi sitaki, unajua. Unafiki sitaki kabisa. Usitaki kuniambia kwamba wewe hujui kwamba yule Beni ana mwanamke mwingine. Usitaki kuniambia hivyo. Niambia wewe hujui.
Mwanamke mwingine?
Yaani Beni ana mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Shemeji yangu mzuri ulivyojajaa hivyo, Beni ana mwanamke mwingine. Ah, sio kweli.
Nimemaliza, ila mwambie huyu mwenzio, sijui kicha mwenzio, sijui mbwa mwenzio, ila mwambie marufuku kuja nyumbani kwangu, na asije thubutu kuja kukanyaga nyumbani kwangu, na sitakuja nije nikanyage nyumbani kwake, maana kitakachomkuta hata kuja sahau katika maisha yake.
Ah, sha. Shemeji, shemeji usikasirike hivyo. Kuna siku kama kesho. Yo bwana.
Oh. Bwana Jobu. Kwema kaka.
Blaza, huko nilikotoka hata sio kwema. Sawa? Yaani sio kwema hata kidogo. Kwa sababu nimekutana na shemeji Donata huko kafura mama na mama kavimba, yani sura imemjaa, kanivalia zake na ile wigi baba Black America, kani mind kinoma, kanuna, kanuna, jasho linamtoka nafikiri si amekimbizwa huko. Ananiambiaje? Yaani ametoka kukufumania wewe. Kwa sababu anasema kwamba amekufumania, yani anadai umemchiti. Ah, umemchiti getoni kwako, yani umemchiti, amekuta umemchiti, sijui uko zako na mwanamke wako getoni kwako. Sasa kule kafura kamaindi kinoma. Sasa kwa nini unamchiti shemeji yangu mimi? Unakosa nini kutoka kwake kwa shemeji yangu mimi? Yaani unachokikosa kwake mama amejaa vile. Amejaa kila kitu kimejaa pale. Umekosa kitu gani bwana mkubwa?
Jobu. Kwanza kabisa niseme kwamba mimi sijamchiti Donata. Na haiko hivyo kabisa. Ipo hivi. Mimi hapa kuna binti ambaye nimekutana naye huko mtaani, nimemsaidia na alikuwa anahitaji msaada. Na kama unavyojua, si binadamu, ni lazima tusaidiane kwa sababu haujui kesho yako atakusaidia nani. Hivyo basi, yule binti kwa sababu alikuwa anahitaji msaada na anadai kwamba ametokea mkoani. Umeona? Ametokea mkoani, amekuja kutafuta maisha na kuna mwenyeji wake ambaye alikuwa anawasiliana naye. Kwa bahati mbaya kabisa mawasiliano yakakata. Kwa akawa hana sehemu ya kuenda. Kwa hiyo kaka, kama mimi ni mwanadamu ambaye nina huruma, nimeamua kumsaidia huyo binti, mambo mengine yaende. Lakini kusema kwamba na mahusiano naye na nimefumaniwa naye, hiyo kaka hai make sense.
Ah, sasa blaza. Yaani kwa hiyo unaweza kusema kwamba hajakufumania. Yaani yule dada kujalala naye kabisa ni yani ni mtu umemsaidia.
Hajanifumania ndio.
Yaani hujafanya naye chochote kabisa.
Nikuulize kitu Bwana Jobu.
Yeah.
Hivi ndugu yako kwa jinsi unavyonijua mimi, naweza nikamchiti kweli Donata? Na unajua kabisa kwamba hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi ya Donata.
Nini blaza?
Na hata ninavyokaa hapa ni kwa sababu ya Donata. Kwa nadhani nikimchiti Donata mimi nitaishije? Na unajua kabisa Donata nimetoka naye wapi na tunakokwenda ni wapi. Lakini hajataka kunipa nafasi na hajataka kunisikiliza. Kwa hiyo iko hivyo kaka, mimi siwezi kabisa nikamchiti Donata.
Sasa brother, nachokushauri ni kitu kimoja. Sawa? Ninachotaka kukushauri mimi hapa. Kesho kukikucha. Kesho kukikucha. Vilale visilalike. Kukifika kesho hiyo mguu wako nginja nginja magetoni kwa mama. Magetoni kwa mchumba. Hakikisha unamuelekeza kila kitu. Sawa? Unamwelekeza kila kitu kwamba hakuna kinachoendelea, na huyu mtu uliyemleta kwako umuelekeze kwamba ni mtu wa namna gani. Sawa? Ili akuelewe. La sivyo kitakulamba. Lakini usiende leo. Tunaelewana?
Nakuelewa.
Usiende leo kwa sababu ukienda leo blaza, huwezi kuelewana naye kwa sababu mwana hasira. Tunaelewa, afu wanawake nao akili zao ziko juu juu. Yaani fumanizi blaza akisikia kama unachovya chovya huko, alafu yeye ndo mtu mamjengo. Blaza, hata kama ningekuwa ni wewe haviingii. Kwa jitahidi kesho.
Jobu ndugu yangu, mimi nikutoe wasiwasi kaka. Kwamba na asubuhi kupambazuka mimi nitaenda, nitaongea naye na mimi atanielewa tu kwa sababu yule mwanamke wangu na najua jinsi ya kumwendo na akanielewa pia.
Hilo la msingi. Hilo la msingi.
Basi pamoja kaka.
Mimi sina muda wa kukaa. Nilikuwa nimekuletea taarifa za shemeji yangu. Shemeji yangu tunamtaka humu ndani.
Usijali kaka.
Pamoja.
Basi pamoja ndugu yangu.
Nyama.
Maumivu moyoni, lakini bado kuna wema. Beni akampa msaada, mwanga ukaanza tena. Maumivu moyoni, lakini bado kuna wema. Beni akampa msaada, mwanga ukaanza tena.
Dadangu, mbona umeamka?
Nilikuwa nakwambia ungekuja tu ulale maana godoro ni kubwa.
Nikutoe wasiwasi kwamba mimi niko vizuri kwa sababu ni mtoto wa kiume, na ukiangalia tukilala wote wawili hapo kitandani haileti picha nzuri, na hususa sisi sio wapenzi wala sio mke na mume, na kwa mila zetu za Afrika hairuhusu kabisa kufanya kitu kama hicho. Kwa dadangu, niombe kuwa huru tu, mimi niko vizuri, na ukiangalia mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo tajikaza tu dadangu. Wewe lala tu, tukipambazuka asubuhi mambo mengine yaendelee dadangu. Sawa? Unaelewa mama? Basi lala.
Oh na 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 nalia, kimya kimya natafuta tumaini apate pa kuanzia. Ana nalia, kimya kimya natafuta tumaini apate pa kuanzia. Oh na na na.
Donata mpenzi wangu.
Umeniita nani?
Sio Donata mpenzi wangu.
Kwanza nilikwambia hapa nyumbani kwangu, alikwambia ukanyage huo mguu wako, yaani kukanyaga hali za nyumbani kwangu ni nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba zile hasira za jana mpaka leo bado unazo, si ndio? Hem, shika zawadi kwanza, nimekuletea zawadi.
Hicho ndio kilichokuleta. Umeona wapi nimekutumia message au nimekupigia simu au Mungu ndo kakuotesha ndoto kwamba Donata nataka zawadi? Ha?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Donata, nataka kunielewa, nataka kunisikiliza kabisa. Na nishakwambia yule sio mwanamke wangu na yule sio mpenzi wangu kabisa.
Ni kweli sio mwanamke wako, sio mpenzi wako, lakini ni malaya wako. Si ndio?
Donata.
Maana haiwezekani niwakute mpo wawili. Hiyo ni hasi na chanya. Chumbani. Yaani kwanza chumbani, hata kama ni chumba kimoja, pale ni chumbani. Yaani ni heshima tayari ile ya chumbani.
Lakini Donata, mbona unataka kunipa nafasi nijielezee na mbona hutaki kunielewa?
Utanieleza nini nikuelewe? Hamna hapo cha kunielewa. Cha zaidi, rudi kwa huyo malaya wako. Maana zile ahadi zote ulizokuwa umenipa, yaani zile promises zote zilikuwa ni fake. Utanilinda, utanipenda, utanithaminisha, utaniheshimisha. Zote zilikuwa ni za uongo.
Lakini Donata, usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Toka kwangu.
Donata,
Usitake nikudhalilishe, toka kwangu.
ina maana umefikia mpaka huko unataka kunizalilisha, si ndio?
Wewe baba unijui vizuri, si ndio? Utatoka nikutoe.
Donata.
Wewe toka kwangu nimesema.
Donata.
Nimekwambia toka kwangu, sikuelewi mimi hapo unachoniambia, umesikia? Au nikuitie mwizi, hiyo haija kutosha.
Sawa, nashukuru. Lakini Donata,
Nikuitie mwizi moja. Ikifika tatu hujatoka nakuitia mwizi.
Donata wewe sio kunifanyia hivyo.
Mbili.
Donata.
Tatu mwi.
Sawa, naondoka.
Ah, toka. Kwa zawadi gani unazonipa? Baba mzima nilikuwa nakulea, huna hata shukrani. Mwanamke gani anaweza kukupenda kama nilivyokupenda mimi? Yaani hela zangu naacha kumtumia mamangu na kuja kukutumia wewe ni mwanaume ambaye hata unijui thamani yangu. Utakuja uje unikumbuke wewe. Mpumbavu wewe.